I'm very happy. Nimefurahi sana. Sasa mimi nina jambo jipya kidogo. Nafikiri wote mnanijua, mazingira, shuhuda zote nimesema. Lakini leo nataka nikuambie kitu kimoja. Katika mazingira nilikuwa magumu sana, mtu yeyote hawezi kunipenda na watu hawana haja na wewe wala ndugu. Alitokea mama mmoja ambaye anampenda Yesu, akawa anatupenda, anatufariji, anatuombea, anatutia moyo, anatununulia sabuni, anatununulia dawa ya meno. Halafu ni mara yangu ya kwanza kusali naye, yani kukaa hivi eti.
Hayo makofi hayatoshi.
Bwana asifiwe.
Anasema ni mara ya kwanza ndiye anakuja mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Halafu wakaketi kwa pamoja wakaabudu Bwana. Hayo makofi hayatoshi, ongeza tena.
Haijawahi kutokea na nifikiri haitatokea. Lakini leo yule mama anaitwa Edith Edward Mbogo.
Anapotaja jina manake unapiga makofi. Manake kuna mambo yametokea. Kama hajatokea kwako, kwa wenzako yametokea tena.
Huyo mama anampenda Yesu. Ndio nilipojua kwamba kumbe watu wanakuwaga na upendo wa Yesu bila kujali mazingira ya kumpenda mtu au kuwapenda watu. Unajua mtu wetu kuwapenda kama kwa mfano wafungwa au wamehukumiwa kifo au nani, afu anawapenda, halafu anawaombea, halafu anawatakia mema. Hiyo it is not easy. Sasa leo amefika hapa, naomba mimi nimkaribishe tu kwamba awasalimu, halafu atawaambia na yeye kuhusu habari za Yesu alichomfanyia, kwa nini amekuja hapa, kitu gani Yesu amefanya, kanisa hili limefanya nini mpaka yeye akaona afike. Lakini kumbe na mimi nipo. Bwana asifiwe sana. Basi karibu sana mama yetu.
Wakati anapokuja ongeza makofi ya shangwe.
Karibu sana.
Ongeza tena makofi. Leo nimekwambia sio ya kawaida. Shuhuda umesikia nyingi, lakini shuhuda za leo hazitakuwa za kawaida. Hazitakuwa za kawaida. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena na tena na tena na tena. Ongeza tena makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali cha kuabudu mahali hapa asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya Bishop na mama, wachungaji wote, mchungaji Mkude, mama yangu mchungaji, asante sana na kanisa lote. Amesema mzee Mkude, mimi naitwa Edith, niko Dodoma, nafanya kazi Dodoma, lakini nimekuwepo Dar es Salaam kama miezi miwili kwa dharura. Lakini dharura hiyo kumbe Yesu aliitengeneza. Niko hapa mbele pamoja na familia yangu. Hii ni familia yangu. Na lengo la kuja hapa asubuhi ya leo, tumekuja kumpa Mungu shukrani kwa namna ambavyo ameendelea kuwa mwema kwetu. Mwezi wa pili tarehe 17 nilipata ajali nikavunjika mgongo. Na ajali hiyo ndio ilinifanya nije Dar es Salaam. Nilikuwa nimelazwa Moi. Kwa hiyo nimekuwepo hospitali kwa mwezi mzima. Siwezi kugeuka wala kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nimesema kwamba nilikuwepo hapa kwa ajili ya matibabu. Na namshukuru Mungu, kati ya watu ambao walikuja kunitembelea ni pamoja na Mzee Mkude. Siku ya kwanza kabisa ajali nilipata Tabora. Kwa hiyo nilisafirishwa kwa ambulance kutoka Tabora mpaka Muhimbili. Na Mzee Mkude akaja kuniona, na alipokuja kuniona akaniambia kuna mchungaji anataka kuombea. Unapokuwa unaumwa maombi yote utapokea. Si ndio jamani? Wale ambao tumewahi kuumwa, hakuna ombi ambalo utaacha kupokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa na imani, nikamwambia sawa. Kweli mchungaji akaniombea.
Nilipofika Muhimbili niliambiwa natakiwa kufanyiwa operation ya mgongo. Lakini mchungaji Bishop akasema hiyo operation haitakuwepo. Kwa hiyo nilikaa nikisubiri operation.
Amen.
Asubuhi yake daktari amekuja akasema, mama, sikufanyia operation kwa sababu naona utapona tu bila operation.
Hallelujah.
Ongeza tena makofi. Hakutakuwa na operation tena, hata kwako inawezekana. Walisema utafanywa kwenye moyo, moyo utakauka wenyewe kau.
Kwa hiyo Yesu ameniponya. Nimerudi kumwambia Mungu asante.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hilo ndilo ambalo limenileta mahali hapa asubuhi ya leo. Wala sio kumuona Bishop, wala sio kumuona mama, wala sio kumuona mzee Mkude. Mimi nimekuja kusema asante kwa Yesu ambaye amenitendea muujiza.
Hallelujah. Asante Yesu.
Wiki iliyopita Jumatatu nilirudi Muhimbili kwa ajili ya check up. Daktari akanicheki akasema, mama umepona, na kuanzia leo sitaki kukuona hapa Muhimbili.
Oh yes. Hallelujah.
Na dawa zote ulizonazo ulizokuwa unakunywa usinywe tena hata dawa moja. Kwa hiyo watu wa Mungu, nimepona. Baba na mama walikuja kuniona hospitali, nilikuwa siwezi kugeuka wala kufanya kitu chochote. Na dada huyu ndo alikuwa ananiuguza. Mwezi mzima nilikaa naye hospitali. Ni rafiki mzuri. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema Mungu atatoa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Na mimi Mungu amenipa watu, mmoja wapo ni dada huyu.
Yes.
Unaelewa mtu mzima kulala kitandani mwezi mzima?
Yes.
Huwezi kugeuka wala kufanya kitu chochote, si mnaelewa? Kunya kwenye pampas. Acha tu niseme. Unaweza ukafikiri labda nilikuwa nafanyaje yani. Huyu dada ndo alikuwa ananipangusa mavi. Sasa kwa nini nisirudi kwa Mungu kusema asante? Naweza kutembea kama unavyoona vizuri. Maumivu yapo kidogo, na daktari aliniambia yatakuwepo kidogo, lakini hata hapa ni Yesu. Natamani sebene la dada lingekuwepo, lile la wachanganye lugha lile. Hebu ulipige alafu uone nitakavyowachanganya na mimi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unaweza ukapunga mkono ukamshangilia Bwana kwa ajili ya matendo makuu. Sio ya nani ya Bwana ameachilia kwa mtumishi wa Mungu, askofu wetu mahali hapa.
Haleluya. Haikuwa rahisi. Alafu nikwambia ajali ilitokea kizembe mno. Mimi nilikaa siti ya nyuma kwenye basi, niko na mtafakari Bwana, kausingizi kakanipitia, dereva akaruka kwenye tuta, mimi nikarushwa tu pwa, kushuka chini mgongo umevunjika. Sikuweza tena na safari ikaishia njiani. Lakini Yesu ameniinua tena. Naweza nikainama kidogo, lakini kwa siwezi. Siwezi. Wewe piga ile wachanganye lugha afu utajua. Jamani, Yesu ameniponya.
Amen.
Nimekuja kusema asante kwa Yesu. Lakini pia nimekuja kushukuru kwa ajili ya ukarimu wenu. Baba na mama, asanteni kwa ukarimu wenu.
Yes.
Hamkuchoka kuniombea, hamkuchoka. Nimekula sana matikiti ya kina Jafari na samaki alikuwa ananiletea. Na wapendwa, ni vizuri kutiana moyo katika mambo magumu. Ni kweli maombi tunahitaji, lakini na matikiti tunayahitaji na samaki tunazihitaji. Kwa hiyo usiseme tu mpendwa na kuombea, peleka na matikiti. Mzee Mkude, asante kwa matikiti. Jafari, asante kwa zile samaki baba.
Asante.
Niliambiwa kula sana samaki mifupa itaimarika, na kweli imeimarika.
Ongeza makofi.
Haleluya. Mtoto wangu unaniangalia sana, Yesu ameniponya.
Amen.
Mtoto alikuwa analia kila siku yani. Anajua mamangu harudi tena. Mwanangu, si unaniona nimerudi eh?
Amen.
Asante kwa Yesu.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Dr. Caro, Mungu akubariki sana kwa ajili ya ukarimu na upendo ambao Mungu amekupa. Lakini pia ninao watoto wazuri hao ambao Yesu amenipatia.
Na mwingine hapa ni mtu na dada yake. Ni binti yangu, ni askari mwenzangu, tunafanya naye kazi. Lakini mama yao alinikabidhi hao watoto. Akasema hao watoto nimekupa. Watoto wake wote amesema amenipa. Hawa. Yaani mimi nimependelewa sana na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mengine baba ataongea kwa habari ya watoto hawa kwa sababu alikuwa na neno lao. Lakini la pili ambalo nimekuja kumwambia Mungu asante. Wakati nikiwa wodini naendelea na matibabu, nimelala kitandani. Binti yangu mkubwa akawa yuko katika hali ya kujifungua. Bahati nzuri kule wanakoishi ni kijijini. Ameanza kujisikia kuumwa saa 1 jioni, akapelekwa hospitali, hapakuwepo na daktari. Kwa saa 2 hamna daktari, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 hamna daktari, saa 9, saa 10 daktari hayupo, saa 12 asubuhi, saa 1 asubuhi daktari hayupo mpaka saa 2. Mimi nikasema hapana, hapa kuna kitu kisicho cha kawaida. Nikampigia simu mganga mkuu wa mkoa wa mahali alipokuwepo. Nikamwambia daktari, naomba unisaidie. Lakini katika mazingira hayo niko hospitali, tuko na daktari hapa. Hatukulala. Mimi sikujua hata kama niko hospitali. Niliomba usiku kucha kwa Yesu tena! Mpaka na saa hivi niko hospitali. Hali ilipokuwa sielewi, nilimpigia simu bishop. Nikamwambia baba, kama ambao nitamka neno kwangu Yesu akafanya, naomba tamka neno kwa huyu binti asipotee wala mtoto asikukufe. Eti nipo. Asikukufe. Na Yesu akatenda muujiza, akajifungua mama salama na mtoto salama, nina mjukuu yuko nyumbani.
Hallelujah. Ongeza tena makofi wa mama. Wa mama bado mnaniangusha, mnaniangusha wa mama, mnaniangusha. Wa mama ni jeshi kubwa. Kama ni jeshi kubwa, vigelegele na makofi.
Wazazi mnaelewa situation iliyokuwepo. Wazazi wanaelewa, sina haja ya kuongea mengi, lakini Yesu alifanya. La mwisho ambalo nimekuja kumshukuru Mungu, jana tulikuwa na harusi ya binti yetu. Nalo hilo Yesu alifanya. Kumbuka niko kitandani na hii harusi ilikuwa inafanyika Lindi kijijini. Bajeti yake ilikuwa milioni 3 tu kule kijijini. Mimi muhusika niko kitandani. Simu zangu nyingi alikuwa nazo dada hapa. Sina uwezo wa kufuatilia mchango kwa mtu. Siwezi kufanyaje wala kufanyaje. Tulikuwa na dada tulimwambia Yesu, wewe utafanya. Kama kuwakumbusha, wewe Mungu utawakumbusha. Hatimaye jana jambo likafanyika kwa utukufu mwingi wa Yesu. Niwatie moyo. Jamani, nimemuona Yesu akitoa watu. Kuna watu wengine mimi hata sikuwaomba mchango, waliambiwa na wengine, wewe Afande Mbogo anaozesha binti yake. Afande Mbogo, kumbe unaozesha binti yako, alafu mimi hujaniambia na kutumia mchango. Hela zilikuwa zinaingia tu, hela zilikuwa ikifika asubuhi tunamwambia Yesu, kaskazini iteme baraka, mashariki iteme baraka, kusini kote kote kote. Kila siku hela zilikuwa zinaingia, hela zilikuwa zinaingia, hela zilikuwa zinaingia. Kwa mambo hayo matatu tumekuja kusema asante kwa Yesu.
Hallelujah.
Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu baba.
Haleluya. Basi kabla mama huyu hajaondoka hapa, ni unajua askari wanafuata sana protocol. Wanaenda na muda. Haleluya. Lakini sisi najua leo hata tusipopata mahubiri, ushuhuda huu ni mahubiri tosha kabisa. Haleluya.
Yes.
Huyo mama kama alivyosema kwamba alipopata ajali aliletwa Moi, na mtu wa kwanza kwenda kumuona kutoka kanisani kwetu ni Mzee Mkude, na alipofika pale akamwambia habari kwamba tunaweza tukaomba naye, na kama alivyosema yeye mwenyewe, nilimwambia hiyo operation nimeifuta, na kesho madaktari wakasema hiyo operation haipo tena. Haleluya. Mmesikia habari nyingi hapa tukifuta operation. Tumewafutia operation watu walikuwa Mloganzila, Alikuwa amefanyiwa operation mara 4 mguu huo mmoja, na alikuwa amepangiwa operation ya 5. Alipokuja hapa tukaifuta na haikufanyika tena. Haleluya. Alhamisi imemsikia mchungaji aliyetuhudumia Alhamisi, mtoto wake alikuwa Moi, aligongwa na gari Kibiti, akawekwa pale kwa ajili ya operation. Nikasema operation nimefuta na kufanywa operation na ni mzima mpaka leo ni mzima. Haleluya. Kwa hiyo hata kwa huyu mama tulitamka na ikawa hivyo. Lakini nataka kusema nini? Kabla siku moja kabla tujasafiri kwenda Ufaransa, nimkuta mama pale hospitali ya magereza amelala kwenye godoro. Tulitoka hapa jioni, mchana kanisani tukiwa na mama askofu na mchungaji kutoka Burundi Tarsis. Tukafika pale tukamwambia mama, leo ni siku yako ya mwisho kulala kitandani. Haleluya. Tukamwambia leo hili godoro unaenda kunyanyuka, unaliachia, utarudi kulala kitandani nyumbani kwako. Haleluya. Tukaomba pamoja naye. Imefika saa 4 ya usiku, anasema akasikia sauti. Nakumbuka ilikuwa saa 8 wakati tunamwombea, tumetoka hapo. Anasema akasikia sauti inamwambia nyanyuka utembee. Akajaribu kusimama, mtu ambaye alikuwa hawezi hata kunyanyuka. Akajaribu kusimama, akaona anaweza. Akaitisha lile chuma la miguu minne lile, akaanza kulisukuma, akaweza. Haleluya. Asubuhi ananishuhudia, ndio ananiambia, baba, nimeweza kunyanyuka na nimetembea na ile chuma la miguu minne. Nikamwambia kuanzia sasa utatembea na hilo la miguu minne, utatembea mwenyewe bila support. Haleluya. Ilikuwa ni Jumatatu, wakati jio usiku wake nilikuwa nasafiri kwenda Faransa. Imefika saa 5 niko ofisini, ananipigia, baba, ninatembea bila lile chuma. Haleluya. Na siku ya juu hiyo hiyo wakampa discharge ya kutoka hospitali kurudi nyumbani. Haleluya.
Yeah.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Pigie Yesu kwa sababu yeye anatenda. Nataka nikwambie tu hapa, kama kuna jambo uliambiwa na madaktari haliwezekani, kwa Yesu linawezekana. Lile jambo ambalo unaona kwako ni gumu, kwa Yesu ni jepesi. Ni dakika moja yeye analiondoa. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Yes.
Mama, Mungu akubariki sana. Lakini kwa imani yako pia ndio maana Mungu amekutendea. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki. Wanangu, niwaombe tu, ndo kwanza kazi imeanza. Tuko hapa ibadani. Ninajua mlichonieleza jana, muda wake bado utafika na Mungu atatenda juu yenu. Kama aliweza kutenda kwa mama, hata kwenu lazima atatenda. Kuna watu wengi walionekana haiwezekani, lakini Yesu ametenda. Amina. Tuko hapa kuwahudumia. Hatuwezi kuondoka hapa kabla hatujawahudumia na Yesu hajawahudumia.
Yes.
Karibuni sana. Amen, amen, amen.
Ongeza tena makofi ya shangwe.
Sijui kama dokta una Amen, amen.
Lakini kiongozi hapo nitakiwa usiondoke kwanza. Naomba mchungaji Mkude na Saidi. Bwana asifiwe. Sisi ni watoto ambao Bwana ametutoa mbali na tuko vizuri. Sisi tuko vizuri. Mama, sisi tunakushukuru. Huyu uliyekuwa unamtendea huyu, moyo wake hana moyo wa ubinafsi. Huyu ni shahidi. Yani mimi nilikuwa mfungwa, huyu alikuwa mfungwa, naye alikuwa mfungwa. Ila vifungo vilikuwa vimetofautiana. Huyu alikuwa na 15, si ndio? 20, 30, na mimi nilikuwa na 30. Yule alikuwa na maisha. Chochote kilichokuwa kikienda kikifanyika, kilifanyika kwa kadri ya moyo aliyofanya. Mkude, tunakushukuru. Sisi huyu tutamlea na tutamsemea. Hakuwa mbinafsi toka akiwa gerezani mpaka akiwa hapa, na ndiye aliyenifundisha mpaka mimi kutoa. Mimi nilikuwa mchoyo. Nilikuwa mchoyo, umeelewa? Nikipata vyangu vya kwangu. Bwana asaidie sana. Bwana asaidie. Lakini shule ya huyu ilinifundisha. Pita kokote nilikopita mimi, umeelewa? Nimeacha alama ambayo watu wananikumbuka. Mungu awabariki sana. Mama, tuko pamoja na wewe. Mpiganaji. Tuko pamoja na wewe.
Daktari, sisi ndio tunadili na wataalamu ambao kama wasiende tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi. Nataka tuambie ili muone.
Amen.
Na kwa heshima. Bwana asifiwe. Kwa heshima na protocol. Maana sasa nimebadilika kidogo, umeelewa? Kwenye protocol za kikazi. Huyu mama anatakiwa kae hapo. Mama, unatakiwa kae pale. Bwana asifiwe. Kwa heshima na protocol, huyu ni kiongozi wa taifa letu. Hebu sema kiongozi sio wa mkoa. Sio wa mkoa, ni kiongozi wa taifa letu la Tanzania. Ni mdogo hapo. Bwana asifiwe. Na wengine wanakuja.